Lako fresh fresh.
Vaa jezi ya Orlando, kwanza pole kwa kipigo.
Sio pole, tuna imani nyumbani tutasawazisha hizi game na tutashinda bila shida.
Wewe ni mshabiki wa Orlando au ni mshabiki wa Yanga?
Mimi mshabiki wa Mwananchi, naona nimevaa jezi ya Mwananchi na nashangilia Wananchi.
Ulivyotazama mchezo wa leo, Simba walikuwa bora wapi mpaka Orlando Pirates anapoteza kwa goli moja?
Simba walianza ku defense, walikuwa washambulia kwa kushtukiza. Kwa na imani wangefunguka kama dakika za mwishoni huenda wangepata ushindi. Na sisi tuliingia kwa techniques kubwa sana ya kudefense na kushambulia kwa counter attack. Kwa hiyo tuna imani hii nyumbani tutafanya mwanzo mwisho tutashambulia. Kuna wacha wachezaji tumeweka sababu, tuna imani kwa nyumbani watatusaidia kwa inshallah.
Mbele ya mashabiki 40,000 na hivi ambao wamejitokeza siku ya leo, wewe ni mmoja wa watu wachache ambao umevalia uzi wa Orlando na umekuja kuishangilia Orlando. Confidence gani ambayo umetoka nayo nyumbani ukivaa kichwani Yanga hapa Orlando, na ukizingatia hakuna klabu ya Orlando ya Yanga ikiwepo hapa?
Mpira wa Tanzania tumeshaingia kwenye utani wa jadi uliokithiri, sababu Simba walianza kushangilia timu za kigeni, kwa hiyo sisi tumeendelea katika kushangilia timu za kigeni. Mpira ni burudani, mpira ni fani yetu sisi sote na tunapenda mpira na tunakuja kushangilia Orlando Pirates kuongeza hamasa na ushindani katika mpira wa miguu.
Unajutia kuishabikia Orlando Pirates?
Sijutii na imani nyumbani tutashinda ushindi mwingi.
Kwa kiwango cha Simba kilichoonyeshwa hii leo, unadhani hawezi kupata ushindi ugenini?
Hawezi kupata ushindi ugenini. Tumeingia, ukiangalia tumeingia kwenye box mara nyingi kuliko Simba. Kwa hiyo tuna imani kwa nyumbani tutashinda.
Haya, hongera na karibu tena katika mechi zingine ambazo zinafuata.
Sisi kila mechi tutakuja na imani mechi yao ya mwisho kushiriki, kwa tutashangilia mechi ya tarehe 30, mechi ya Simba na kimataifa zimeisha. Kwa hiyo kuanzia sasa tunaingia.
Simba amefuzu yani.
Simba hawezi kufuzu, Simba hawezi kufuzu. Nyumbani tunampiga goli nyingi sana.
Bwana fresh.